La heri katika michezo ya CAF Champions League. Simba nguvu moja. Asante sana.
Asante Fatma Dewji, na ameshamaliza. Mkuu wa klabu ya Simba Mr. Imani Kajula aje atueleze dhumuni la shughuli yote hii na undani wake na umuhimu wake. Karibu sana.
Habari za jioni. Mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu, mheshimiwa, wajumbe ya bodi ya Simba, mdhamini wetu, wawakilishi, mwakilishi wa bodi ya utalii akiwakilisha Wizara ya Maliasili na Utalii, sponsors wetu wa nguvu kabisa, waandishi wa habari, mashabiki wetu walioko majumbani na Watanzania wote. Jamani, leo kwenye nchi tunaiweka nchi mbele. Hii ndio mada kuu ya usiku huu. Leo tuko hapa kuisimamia Tanzania, nchi ambayo kwenye utalii duniani vivutio vyake ni vya nne. Tanzania ni kati ya nchi zenye vivutio vizuri sana duniani. Mlioko hapa na nyumbani, naomba tupige makofi. Kimsingi, Tanzania ni nyumbani kwa asilimia 50 ya simba wote duniani. Kimantiki hiyo maana yake ni kwamba Simba haijakosea kuwa kwenye nchi yoyote zaidi ya kuwa Tanzania. Lakini upande wa pili tena, utalii ndio unachangia pato la fedha la kigeni namba moja Tanzania. Lakini pia kwenye GDP utalii unachangia asilimia zisizopungua 17. Kabla ya COVID, tujue kwamba mwaka 2019 utalii uliingizia Tanzania dola za Kimarekani bilioni 2.5. Tunazungumzia trilioni 6 zilitokana na utalii. Tukiwa kama Watanzania tunaojali maendeleo ya nchi yetu, tunaojali Tanzania kupiga hatua kwenda mbele, na Simba Sports Club ambayo ni timu kati ya timu bora 10 za Afrika, timu yetu ya wanawake kati ya timu bora 4 za Afrika, tukiwa tuna mitandao yenye nguvu zaidi, moja ya mitandao yenye nguvu zaidi Afrika, Tanzania tunaongoza kwenye mitandao. Maana yake ni nini? Simba inaweza ikatangaza utalii ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Michezo ya CAF Champions League itaonyeshwa live. Simba ikiitangaza Tanzania, maana yake ni nini? Tutaongeza pato la taifa, tutaitangaza nchi yetu, tutaongeza uzalendo wetu. Nia na lengo la Simba la kuhakikisha kwamba jezi zetu zinabeba nembo ya taifa, sio tu kwa ajili ya kuitangaza Tanzania, lakini kuhakikisha maendeleo ya Tanzania tunayapa chapuo na mchango mwingine mkubwa sana. Lakini leo hii tumesimama hapa, tungependa sana kuwashukuru sana wadhamini wa Simba Sports Club, na kimantiki ningependa kuwataja wakiongozwa na MBet, ambao wao wametupa baraka ya kuweza kupata mdhamini mwingine kwenye jezi zetu. Tunawashukuru sana, wakifuatiwa na Mo Extra, Azam ambao sasa hivi wao pia wanatuwezesha sisi kuonekana majumbani, tunawashukuru sana. Africarriers ambao wale walisema lile basi alipo, nadhani limeonekana. Mo Insurance tunawashukuru sana.
Fit Together tunawashukuru sana. Emirates Aluminium tunawashukuru mno. Vunja Bei tunawashukuru, na leo hii tutadhihirisha kwamba jezi za Simba jamani hazijavuja. Lakini tusisahau kuishukuru kampuni ya ndege ya Tanzania, Air Tanzania, ambao wao ni sponsors wetu wazuri sana. Kila sehemu tunakwenda Tanzania, ambapo Air Tanzania inakwenda, sisi tunaruka. Kila sehemu Afrika ambapo Air Tanzania inakwenda, sisi tunakwenda. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwa nini Simba tumechagua kuiweka nchi mbele, sio tu kwenye jezi, lakini hata kwenye kila kitu tunachokifanya kama Simba Sports Club tunaiweka nchi yetu mbele. Nawashukuru sana Vunja.